Potelea mbali hata kama inanirudisha. I don't care. Mimi siwezi kuona mtoto wangu anaolewa na maskini. Umempenda, umependa hilo jiwe. Kama kapenda jiwe nitamwambia bwana shauri yako, kama umependa jiwe, jiwe lisipokuwepo utamwacha mzee watu mtie pressure.
Yo bana, this is Carrymastory na mimi ni jirani yako Nicky Tozi. Kidizani kama leo naongea kiutu uzima fulani kiheshima kwa sababu nimekutana na mtu mkubwa sana Gardner G Habash. Najua ni jina kubwa sana ambalo unalijua na ushawahi kukutana naye na amekuwa akiwa inspire vijana wengi ambao wako mtaani. Of course na mimi ni mmoja wa mtu ambaye ameni-inspire mpaka kufanya hiki ambacho nakifanya. Kwa hiyo leo ni siku kubwa kwangu na nina furaha sana kukutana naye, au sio? Gardner G Habash, heshima yako.
Asante mdogo wangu, mambo vipi?
Salama kabisa.
Tuko fresh.
Nimefurahi sana kukuona siku ya leo.
Asante, nashukuru.
Okay, kama nilivyosema hapo awali, mimi ni mmoja kijana ambaye umeniinspire sana kwa kile ambacho umekuwa ukifanya kwenye uandishi wa habari, na ninaamini kuna vijana wengi sana mtaani wanatamani kufika hapo ambako umefika, lakini hawajui wapitie wapi, wafanye nini. Ukiwa kama inspiration wao au mtu ambaye unawa inspire, una nini la kuwaambia?
Kwanza kujua unafika wapi lazima ujue unapenda nini. Unaweza kuwa inspired na mtu lakini sio lazima ufanye kile ambacho yule mtu anakifanya. Unavutiwa na mtu lakini unaangalia unapenda nini, alafu fanya kile unachokipenda kwa bidii kabisa na kwa mapenzi yako yote, utajikuta kwamba inakulipa. Kama mimi nakuinspire vizuri, je, unapenda nayoyafanya au kuna jingine unalipenda? Lifanye kama nilivyofanya mimi kwa upande wangu, basi itakulipa. Au kama haikulipi, kuna mtu atatokea atakulipa. Wanasema ukifanya kitu unachokipenda kwa namna unavyokipenda, basi kuna mtu atakulipa au chenyewe kitakulipa.
Wewe ni mtangazaji mzuri sana kwa mimi ambaye nakufuatilia of course, na hata wengine ambao wanakufuatilia wanajua ubora wako unapokuja kwa swala la utangazaji. Na kuna watu mtaani au vijana mtaani kama nilivyosema wanatamani kufika hapo hapo ambako wewe umefika na hawajui ni jinsi gani watafika. Sasa nataka unipe sifa tatu au nne za mtangazaji bora ili kijana ambaye anatucheki sasa hivi kupitia Carrymastory aweze kujifunza pia au awe na hizo sifa, labda alikuwa hazijui aweze kujijua kupitia wewe.
Namshukuru Mungu kwamba amenipa hicho kipaji na nashukuru kama hivyo wewe unasema mimi ni mtangazaji mzuri, mtangazaji bora, nashukuru kwamba umeona hivyo. Lakini I think kwa upande wa swala la namna gani unaweza kufanya mpaka uwe bora ni kwamba wewe ni mtangazaji, tangaza, usijitangaze. Nafikiri tu kwamba watangazaji wengi ambao wanashindwa kufikia ule ubora ambao unatakiwa uwe, wanajikuta kwamba wanachukua muda mwingi sana kujionyesha wao ni watangazaji bora au kujitangaza zaidi wao. Wanasema yeye ni mtangazaji, wewe unatakiwa utangaze. Kwa hiyo kitu gani unachokitangaza? Kama unamtangaza msanii fulani, basi mjue vizuri yule msanii, ili ukimtangaza kwa watu umtangaze mpaka mtu aseme bwana huyu jamaa amemtangaza huyu msanii vizuri, au mtu aseme kumbe huyu msanii ni mzuri kwa sababu wewe umemtangaza. Ukifanya hivyo kwamba ukikitangaza kitu kwa ubora wake, kwamba watu wakakielewa wakakipenda, basi wewe tayari ndo mtangazaji bora. Na ili ukitangaze kitu kwa ubora wake, lazima ukijue kile kitu. Maana yake ni kwamba study, fanya utafiti, kama ni artist ongea na huyo artist, kama ni bidhaa unaitangaza ifahamu hiyo bidhaa, ili ukiitangaza watu waielewe vizuri na waseme bwana, hii bidhaa imetangazwa vizuri au hii bidhaa ni nzuri kwa sababu umeitangaza. Usifocus zaidi kwenye swala la kukaa kwamba wewe ndio kama unajinadi wewe. Hauko pale kujinadi wewe, uko pale kutangaza vitu vingine, sio wewe.
Okay, asante sana. Mimi ni mmoja wapo wa watu ambao nimejifunza kwa hiki ambacho umekiongea na nadhani kuna raia wengine wanajifunza kwa hiki ambacho au umeweza kukisema. Tunafahamu kuwa wewe ni baba na of course sisi mtoto ambaye tunamjua ni Karini tu, Malkia Karini. Natamani kujua una watoto wengine au una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja Karin. Mungu amenibariki hilo, nashukuru. Sijawahi kufahamu kama na mwingine. Kama kuna mwingine huko aliko basi mama yake amlete, nitampokea. Napenda watoto. Lakini kwa sasa hivi na mtoto mmoja Karin.
Okay, mtu akitokea pap akakuuliza hivi wewe Gardner ni baba wa aina gani? Jibu gani utampa?
Baba wa kisasa. Basi.
Simple.
Baba wa kisasa. Muda unavyobadilika na mimi nabadilika hivyo hivyo. Wa kisasa.
Sifa mbili za baba wa kisasa.
Badilika kutokana na muda unavyobadilika. Yaani usiwe baba yule ambaye sisi Enzi zetu tulilelewa hivi, sisi enzi zetu tulikuwa hivi, sisi enzi zetu tuliishi hivi. Hizo ni enzi zenu, hizi ni enzi hizi. Na mtoto wako ukimzaa leo ni mtoto wa enzi hizi, sio mtoto wa enzi zako. Yule sio baba mwenzio au sio mama mwenzio, ni mtoto wako wa enzi ya leo. Sasa ifahamu enzi ya leo na ukubaliane na mazingira ya maisha ambayo mtoto wako ataishi kwa enzi ya leo, ndio utakuwa baba wa kisasa.
Okay, ukiwa kama baba wa kisasa kama ambavyo umejiita wewe, anajua unakutana na comments nyingi sana. Wewe ni mtu wa mitandao, tunakuona kwenye ma Instagram na wapi, na unakutana na comments nyingi of course nzuri na mbaya. Anataka uniambie ni comment gani mbaya ambayo uliwahi kukutana nayo ikakuumiza sana, au isha kusema kuwa Gardner si baba bora. Comment kama hizi huwa unazichukuliaje au zinakuumiza kiasi gani?
Namshukuru Mungu, kusema kweli mimi ngozi yangu ni ngumu. Yaani huwezi ukasema kitu kikanisumbua. Na ukishasema kitu ukasema kwamba ngoja nimseme hivi kwa ubaya kabisa na kwa matusi kabisa, ukimaliza ukishatuma, jiulize na ujiangalie we ni nani? Yaani uko perfect kiasi gani mpaka ukaweza kutoa aina hiyo ya kashfa au tusi au comment mbaya kwa mwingine, sio tu kwangu, kwa mwingine yoyote. Ndio kuna msemo fulani umenitoka kidogo, sijui angalia boriti siku jicho lako kabla hujaangalia kibanzi, sijui kitu kama hicho. We ni nani wa kuweza kumjudge mtu mwingine? Na ukishajiuliza baada ya kutuma hiyo comment, kama una akili sawa sawa, kama unaamini Mungu, basi utaona kama umekosea. Na mara nyingi najiuliza hivyo, ndio maana mimi huwezi kunikuta naumia mtu akiniwekea comment mbaya, au huwezi kunikuta naweza kuwa na kisasi na mtu akiniwekea comment mbaya, au huwezi kunikuta hata mimi mwenyewe namwekea mtu comment mbaya. Huwezi kunikuta kwenye mazingira hayo. It does not matter what you say to me, hainisumbui. Kwa sababu wewe ni nani wa kunijaji mimi? Wewe uko perfect kiasi gani? Unaona eh? Kwa kuwaza hivyo siku zote huwezi kusumbuliwa na aina yote ya comment.
Wewe ni baba, baba bora, baba wa kisasa. Tunamwona Karen sasa hivi anafanya muziki. Natamani kujua mara ya kwanza wewe ndio ulitambua kipaji cha Malkia Karen au ni nani?
No, mara nyingi nasema hili swala na nafikiri hata na kwako pia nilisema na wengine wasikie kwamba sio mimi niliyogundua kwamba Karen ana kipaji cha kuimba, ni JD. Na wakati Karen alikuwa mdogo alikuwa akija nyumbani anakuwa anaimba, anaishi pale na nini, akitoka shule labda kwenye mambo ya likizo anakuja nyumbani. Kwa hiyo katika kukaa kwake mimi siku moja tu JD akaniambia, bana, huyu mtoto ana kipaji cha kuimba, ni mwimbaji mzuri sana. Sikuwahi kufikiria wala sikudhania, lakini kwa sababu nilikuwa namwamini JD, yeye mwenyewe ni mwimbaji, kwa hiyo anaweza kumjua mwimbaji mzuri. Ndio nikasema okay, kwa hiyo inakuwaje? Akasema tujaribu kumpa kitu aimbe. Akamwandikia nyimbo mbili akiwa mtoto. Nafikiri moja ulikuwa unaitwa Shangilia Siku ya Furaha na mwingine ulikuwa unaitwa, nyimbo mbili alimwandikia. Akaziimba na akaimba vizuri, akasound kama mtoto na nini, na baadaye Dully Sykes pia alimuita akampa chorus, akamsaidia kwa nyimbo moja. Isipokuwa sasa baada ya hapo JD huyo huyo alisema kwamba huyu mtoto ana uwezo wa kuimba, akashauri kwamba mwache asome kwanza, amalize kusoma. Akishamaliza kusoma, kama akichagua kuimba ndio kitu anachopenda, atachagua hicho. Na mamake na Karen mwenyewe pia alisisitiza hilo kwamba ngoja basi asome kwanza, amalize. Akimaliza, kama akisema anataka kuimba ataimba, akisema anataka kufanya kazi atafanya kazi, anataka kufanya biashara atafanya biashara. Kwa akamaliza degree yake. Alipomaliza degree yake tukasema sawa, ingia uwanjani. Unataka nini? Akasema anataka kuimba. Ndio huyo hapa sasa hivi.
Haikuwa ngumu sana kwako kwenye kumruhusu Malkia aingie kwenye swala la muziki, kwa sababu unajua muziki una challenges nyingi sana, una stress nyingi sana.
Haikuwa ngumu. In fact mimi nilitaka aingie tangu mapema nilivyoambiwa kwamba anajua kuimba tangu utotoni. Yaani nitaka hey, aanze sasa hivi, aanze sasa hivi, aanze sasa hivi. Sikuogopa hata kwamba labda hapo katikati itaweza kumsumbua kwenye masuala ya masomo. Of course swala la mambo ya kuimba au mambo mengine ya vipaji, usipoenda nalo vizuri utotoni, linaweza likakuharibia swala la masomo. Kwa sababu kuimba ni hazina ambayo ipo ndani yako, Mungu amekupa, sio lazima uifanye haraka sana. Maliza mambo mengine ya muhimu ambayo yakikupita huwezi kurudi nyuma kuyafanya. Uko shule ya msingi, unaacha shule, unaenda kuimba. Siku moja utajuta, utasema ah, bora ningesoma. Utaweza kurudi shule ya msingi ushakuwa mkubwa? Ni ngumu. Lakini usema ngoja nisome alafu nitaimba. Ukimaliza kusoma utaweza kuimba? Ni kweli utaweza kuimba, kwa sababu Kuimba ni kitu ambacho umepewa na Mungu, kipo ndani yako, hakikutoki. Ni sawa na dhahabu iliyoko ardhini. Kuichimba utaichimba siku yote unayotaka, bado itakuwa pale pale, haiozi. Kwa kipaji cha uimbaji hakiozi, hata uwe mbibi. Bi Kidude kaimba mzee kabisa, Miriam Makeba kaimba mzee kabisa. Kwa hiyo tuliona umuhimu wa yeye kusoma kwanza, lakini ukiniuliza mimi ulipata cha
Ni baba bora, naendelea kukuita hivyo. Kuna baadhi ya wazazi wamejiwekea dhana kuwa muziki ni uhuni, na kwa kuwa ni baba bora na unajua situation ambayo mwanao yupo kwenye muziki sasa hivi, unajua zile changamoto ambazo anazipitia, unajua fursa gani anazipata kupitia muziki. Nataka umwambie huyu mzazi ambaye bado ana ile dhana kuwa muziki ni uhuni.
kila kitu kina uhuni ndani yake. Ndiyo muziki ni uhuni, ndiyo udaktari ni uhuni. Kwani ukiwa daktari huwezi kuwa muhuni? Mgonjwa kaja mtoto mzuri kweli kweli, chuchunchubu hicho, si utamtamani? Wewe ni daktari, utamshawishi kwa mimi ni daktari, kama siwezi kukupata siwezi kukutibu. Umeelewa? Wewe ni mhasibu, ndio unatoa mapesa pale. Huwezi kuwa muhuni kwa mimi ndio mhasibu, mimi ndio mwenye pesa zote. Unaweza kuwa muhuni. Kila kitu kina uhuni ndani yake, na muziki hivyo hivyo, na mpira hivyo hivyo, na fani nyingine yoyote ambayo ni professional ina uhuni ndani yake. Lakini pia uhuni ni tabia ya kuchagua. Unaweza kuchagua kuwa muhuni, ukawa muhuni kutokana na tabia. Hata wanasiasa pia wanaweza kuwa muhuni. Bwana mimi ndo mbunge bwana. Ukaanza kuchukua watu. Juzi tu Mheshimiwa Rais kasema mambo kule kwamba mtu ana nafasi yake, anaanza kuitumia nafasi yake kufanya uhuni. Kwa hiyo kila kitu kina uhuni ndani yake, lakini ni wewe kuchagua kwamba nafanya hichi kitu ili nifanye uhuni au nafanya hichi kitu kiwe na manufaa kwako na kwa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo sio muziki tu, kila kitu kina uhuni. Kwa hiyo mzazi ukisema muziki ni uhuni, labda ni kwa sababu muziki unakutanisha na watu mbalimbali uso kwa uso, ndo una nafasi kubwa zaidi ya kufanya uhuni kuliko fani nyingine yoyote. Hata ualimu una uhuni. Unasikia walimu, mtu kama mwalimu lakini anatembea na wanafunzi, ni uhuni pia hata ualimu. Kwa hiyo sema usifanye muziki kama mwalimu. Ukiwa mwalimu si kuna wanafunzi wasichana kule, unaweza kwamba nakufelisha, la sivyo tuwe na mapenzi na wanafunzi anakubali, huo tayari ni uhuni. Kwa hiyo kila kitu kina uhuni ndani yake, lakini ni wewe mwenyewe kuchagua na kuwa mwalimu ili niwe muhuni, au na kuwa mwalimu ili ni nufaishe watoto wasome, na kuwa mwanamuziki ili niwe muhuni, au na kuwa mwanamuziki ili nielimishe na kuburudisha jamii. Ni kuchagua. Kwa hiyo kila kitu kina uhuni ndani yake.
Tubaki kwenye challenges hizi ambazo wasanii wamekuwa wakizipitia. Baadhi ya wasanii wamekuwa wakipitia challenges nyingi sana. Of course muziki kuna muda unabuma, kwa sababu sio kila siku utapata kile ambacho umekuwa ukiingiza pesa nyingi, labda inapelekea wanapata stress, wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya na vitu kama hivyo, hanasa na vitu kama hivyo. Au ukiwa kama mzazi umejiandaje kisaikolojia, kwa sababu hatuombei mabaya yatokee kwa Karen, lakini kama mzazi umejipangaje?
Siku zote lazima mtu ujipange, sio tu kama mzazi, lakini pia kama mtu ambaye niko kwenye tasnia ya burudani. Ni kwamba unakaa tayari kusaidia wengine pale wanapokuwa wanakuhitaji. Kwa hivyo I think kwa Karen ni kwamba mpaka afikie hatua hiyo ni kwamba atakuwa alihitaji aina fulani ya msaada akaukosa. Kwa hivyo nilichojiandaa mimi ni kwamba siku yote akihitaji msaada aupate, nitumie nafasi nilionayo, nitumie watu nilionao wamsaidie, ili asije kafikia hatua ya kuona kwamba nimekosa kila kitu, kwa hiyo nitafute kitu mbadala cha kunifariji, ikawa sasa cha kumfariji ndio kuwa na mambo ya madawa na nini na nini na nini. Hatuombei ifike huko, lakini nafikiri watu wengi wamefika huko baada ya kuwa na aina fulani ya moyo wa kuona nimekosa msaada au nimekosa kupata kile nilichotarajia nitakipata. Mtu anakuwa msanii, ana hit, anakuwa juu, lakini anapofika juu pale kuna kitu anatarajia angepata, hakioni kile kitu. Ndio hapo anaanza kuchanganyikiwa, ngoja nitafute kitu cha kunifariji. Hakioni cha kumfariji, ndo anaingia kwenye makundi ya mambo ya madawa na kadhalika. Sometimes sio lazima kila ukiwa juu basi upate kile ambacho ulikuwa unatarajia utakipata. Unaweza ukawa uko juu na usipate kile ambacho unatarajia utakipata. Elewa kwamba ni hali ya kawaida.
Ukiwa kama baba wa kisasa, nataka uniambie sasa, kabla ya Malkia Karen hajaingia kwenye rasmi kwenye muziki wa Bongo Flava, nataka uniambie vitu ambavyo ulimwambia vya muhimu akazingatie ili akafanye vizuri labda kwenye muziki.
Kuwa na discipline basi. Ukiambiwa fika muda fulani, fika muda huo. Ukiambiwa fanya kazi fulani, fanya kazi hiyo. Ukiambiwa usifanye kitu fulani, usifanye hicho kitu. Kuwa na discipline. Ndio hicho nilichomwambia na ndio nilichomwambia mpaka sasa hivi.
Mara baada ya Karen kuingia kwenye muziki sasa, nataka niambie ni kitu gani kilimtokea kikakupa wasiwasi sana kama mzazi, kama baba?
Kwa kweli mpaka sasa hivi sijaona. Hata kama kuna kitu ambacho kimemtokea kikawa kinaleta wasiwasi, bado mimi na confidence kwamba Karen ana uwezo wa kukihandle. Na pale nitakapokuja kuona kwamba huyu hana uwezo wa kuhandle hichi kitu, nitasaidia kuingilia kati, na naamini watu wengine pia watasaidia kama wazazi, kama marafiki watasaidia kuingilia kati. Lakini kwa sasa bado sijaona kitu chochote ambacho kinamshinda kwamba sasa hiki huyu ameshindwa na ataanguka. Mpaka sasa hivi sijaona.
Stories zilikuwa nyingi sana na nadhani kuna hata interview uliwahi kufanya na ukablaze mwanawe awe na sugar daddy. Nilijiuliza why sugar daddies, why wao?
Nishaliongea hilo, lilishaisha. Sipendi kulirudia mara kwa mara, lakini mimi naamini sana kwenye swala la kwamba unapoingia kwenye relationship, ingia kwenye relationship na mtu ambaye amekuzidi kipato, maarifa, mtu ambaye atakuongoza, mtu ambaye atakusaidia. Umeona bwana, eh? Na sioni kama mtu ambaye yuko kwenye rika la kwake, simuoni, yani sioni mtu ambaye yuko kwenye rika la Karen mwenye uwezo huo, kwamba labda ana kipato zaidi, labda ana maarifa zaidi ya kumuongezea, sababu yule mtoto ni mjanja sana, kasoma, na kwa bahati nzuri amejaliwa, kwa sio tajiri lakini sio maskini, yani kwamba sio mtu ambaye anasema anapungukiwa kitu. Mungu mkubwa, sio mtu ambaye anapungukiwa na jambo. Kwa hiyo utakapokuja utakuja tu, yeye ataendelea kubalance maisha yake kama kawaida. We upo au haupo, yeye ataendelea kubalance maisha yake kama kawaida. Na ukija mtu wa aina hiyo hautamweza yule. Yule anafikiria vitu vikubwa. Kwa lazima aje mtu ambaye pia ana ukubwa huo, hayupo kwenye umri wake, wapo wenye umri zaidi yake ndio wanakuwa na aina hiyo ya uwezo. Ndio maana nikasema kama anataka relationship achague mtu ambaye amemzidi umri. Nyie ndio mang'ania tu shida gani, shida gani, yani kitu gani bwana?
Sasa walozimisi ndio wao kina mashuga daddy wenye hela zao mjini.
Kama nani sugar daddy?
Wapo wengi mjini hapa.
Mimi mwenyewe nimezidi umri, ni mtu mkubwa, kwa nini mimi sugar daddy?
Sasa tusiende mbali, nataka kujua reaction ya mashuga daddy. Simu yako ilikuwa inaita kiasi gani kila siku? Simu ulikuwa unapokea simu?
Waoga. Hajatokea hata mtu mmoja mpaka sasa hizi. Mofia hata kimya.
Hawana hela.
Hawajiamini tu labda.
Naomba tuzungumzie hili swala kwa ufupi labda. Umesema wewe ni baba bora au ni baba ambaye unaenda na mimi ndo nimesema wewe ni baba bora. Okay. Baba wa kisasa. Hauoni kuwa hiki ambacho umekizungumzia kutaka mwanao aolewe na mtu mwenye pesa, mtu mwenye pesa, sorry, mtu mwenye pesa, mtu mwenye uwezo, inaturudisha nyuma kwa wazee wetu ambao walikuwa wanataka watoto wao, walikuwa wanawezesha watoto wao kwa watu wenye hela au wenye vipato? Haoni inakutoa kwenye ubaba wa kisasa na kukurudisha kwenye ubaba wa kikoloni labda?
Potelea mbali hata kama inanirudisha. I don't care. Mimi siwezi kuona mtoto wangu anaolewa na maskini. Sio nachokitaka. Ikitokea basi Mungu kapenda. Lakini sio kitu nachokipenda. I don't care kama imenirudisha ukoloni au wapi. Kwani kuna ubaya gani mtoto wako akiolewa na mtu mwenye uwezo? Na kuna uzuri gani mtoto wako akiolewa na maskini? Atapata nini? Hamna lolote.
Definition ya mapenzi kwako ni nini?
Mapenzi ni kujitoa. Kujitoa wewe kwa mwingine. Hata yale unayoyapenda unaweza kuwa tayari kuyaacha kwa ajili tayari una mwingine unampenda zaidi kuliko yale unayoyapenda. Kwa hiyo mapenzi ni kujitoa.
Mapenzi pesa, mapenzi sio pesa, tusimame upande gani?
Vyote. Vyote. Unaweza ukampenda mtu ukawa huna kitu, mapenzi yako hayatasaidia chochote. Lazima ukimpenda mtu pia uwe na uwezo wa kumtunza yule mtu. Sasa unampendaje mtu alafu huna hata uwezo wa kumtunza? Na utamtunzaje mtu wakati huna pesa? Kwa hiyo vyote vinatakiwa. Kwanza umpende mtu na uwe na pesa ya kumtunza yule mtu.
Ikitokea Karen akanipenda mimi ambaye sina pesa, baba kwako itakuwaje? Utampokea huyo mtu au utamtimua?
Mimi siwezi kumtimua mtu yoyote ambaye mtoto kampenda. Ieleweke kabisa, kupenda mtu ni chaguo la mtu. Yeye mwenyewe kama kuna mtu kampenda, whether ana pesa au hana pesa, ni chaguo lake, basi unakubali kama mzazi.
Lakini maoni yangu kama mzazi yatabakia kuwa maoni yangu, haina ulazima kwamba afanye hivi ninavyosema mimi. Yeye ni binadamu, ana chaguo lake. Anaweza akachagua kufanya anachotaka yeye, kumpenda anayemtaka yeye. Lakini maoni ya mimi kama mimi, na kila mzazi ana wishes zake kwa mtoto. Mwingine anasema mtoto wangu ningependa awe daktari bwana, ngoja nimsomeshe udaktari. Kumbe mtoto hata hafikiri udaktari, anataka kucheza mpira. Mtoto wangu bwana ningependa awe mhasibu, ngoja asome accounts awe certified. Mtoto wala hafikirii anataka kuwa mwimbaji. Mtoto wangu bwana ningependa awe hiki na hiki na hiki. Mtoto wala hafikirii, si ajabu anataka hata kazi za kujitolea. Umeelewa? Kila mzazi ana wish yake kwa mtoto wake, na kila wish ya mzazi anayoiwish kwa mtoto ni nzuri, lakini haina maana kwamba lazima mtoto afuate kile mzazi anachotaka. Mzazi anashauri, anaelekeza, lakini bado mtoto ana nafasi ya kuchagua, especially akiwa ashavuka umri wa miaka 18, ana nafasi ya kuchagua nini ambacho yeye kama mtoto anakipenda. Na ikitokea hivyo, mzazi mwenye hekima, mzazi wa kisasa kama mimi, unamsapoti kile anachokipenda yeye pia. Ndio hicho anachofanya mimi.
Okay, mzazi wa kisasa. Sasa hivi jina ambalo lina trend mtandaoni ni jina la Laizer Billionaire. Ukiwa kama mzazi wa kisasa, dili lile au bahati ile ingekudondokea wewe ya bilioni 700 mezani, reaction yako ingekuwaje mzee wangu?
Kwanza ile sio bahati. Ile sio bahati bwana. Hamna hicho kitu kusema hii bahati yangu. Bahati ni neno la kwamba nafasi inamfikia sasa yule mtu ambaye alikuwa amejiandaa. Yule mzee umeambiwa kachimba lile jiwe sijui kilomita, na aliteseka kuchimba hizo kilomita zote. Yule mzee unaambiwa ni mfugaji, mkulima, ameteseka kufanya hayo yote. Ile sio bahati, ile ni juhudi. Umeona? Kwa tuondoe hiyo dhana kwamba ile ni bahati. Ile ni juhudi. Yule mzee amefanya juhudi mpaka imempa yale aliyopata sasa hivi, na Mungu amembariki hivyo. Na juhudi yote unayoifanya itakulipa, na siku ikinilipa nitayafanya hayo nitakayoyafanya hapo nikiwa nimepata. Ndio anasema twalivuka hilo daraja tutakapofika.
Ikitokea mzee wangu Laizer sasa kaja kwako anamtaka Malkia Karen, na hapo unajua tayari anampunga na bilioni 7 na ushehe, baraka zitakuwaje au utamwambia nini mzee wetu?
Swali lako la mzaa, lakini nafikiri nitaogopa kujibu, sitaogopa. Si utamuuliza huyo mtoto mwenyewe kwamba vipi mmekutana naye wapi mzee? Umempenda, umependa hilo jiwe. Kama kapenda jiwe nitamwambia bwana shauri yako, kama umependa jiwe, jiwe lisipokuwepo utamwacha mzee watu mtie pressure. Lakini kama kampenda yeye mwenyewe sawa, kama ataniambia umekutana wapi, basi endelea, ukaendelea. Kama umempenda sasa endelea.
Hiki ambacho nimeuliza mimi ni kwamba mzee hajamfuata Malkia Karen, amekufuata wewe sasa personal, anaongea anamtaka mwanao, na wewe unajua hapo tayari mzee kwenye mfuko ana bilioni 7 na ushehe. Utamjibu nini?
Basi atakapokuja yule mzee, njoo utanipa interview, tutaongea baada ya kuwa nishaongea naye.
Hii ina maana jibu itakuwa yes.
Akishakuja, nikishaongea naye, njoo nipe interview, nitakwambia tumeongea nini.
Wewe ni baba wa kisasa, natamani kujua kwa mtu ambaye ana date na Karen sasa hivi, au watu ambao wanatamani kudate na Karen au wanataka kumuoa Karen, mahari yako ni pesa kiasi gani au ni nini?
Mimi siamini sana kwa masuala ya mahari kusema ukweli, wala sina haja hata kufikiria. Kwa mimi sina mahari. Kama mahari itatakiwa basi labda wajomba zake, mashangazi zake, labda mama mdogo, mama mkubwa, lakini sio mimi. Mimi habari ya mahari siamini sana.
Ila cha kuzingatia sana, baba mkwe unahitaji pesa, mwanaume mwenye pesa, mwenye wasfa.
Sio pesa, uwezo. Unajua uwezo uko mpana zaidi kuliko pesa. Unaweza kuwa una pesa lakini ukawa pimbi, huna maana yote. Unaweza kuwa una pesa za wastani lakini ukawa very smart, ukawa na maana zaidi kuliko mwenye. Unaweza kuwa huna pesa lakini ukawa na hekima sana. Ile hekima ikamsaidia yule mtoto ikazaa pesa. Kwa hiyo nasema ni mtu mwenye uwezo, sio mwenye pesa. Ieleweke, ni mtu mwenye uwezo. Na naamini mtu mwenye uwezo tayari anakuwa ameenda umri mkubwa kuliko yeye. Inaweza kuwa ni uwezo wa hekima, maarifa, uwezo wa kifedha, uwezo wa mawazo. Umeona? Labda ashafanya kazi, ana experience zaidi, kwa hiyo ana uwezo mkubwa zaidi wa kusaidia kufanya kazi, uwezo wa kumuelewa huyu mtu ni mtu wa aina gani, anapenda nini, hapendi nini, na ukavikubali. Ndio maana nasema ni mwenye uwezo, sio mwenye pesa peke yake. Sasa unakuja na pesa zako afu una akili hata moja, una busara, wewe wa nini sasa?
Nimekuja na mawe yangu mawili pale kutoka kwa Laizer, sina hekima, unanipotezea mzee wangu.
Mbona unamtaja Laizer ana hekima? Laizer anazo hekima.
Bana, huyo ni Gardner G Habash na tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na mwanae na kuwa inspire vijana wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kupitia hiki ambacho amekiongea au tumekiongea. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, ni follow kupitia Facebook, Instagram na Twitter ukiandika tu Nicky Tozi, bila kusahau kwenye kamera msoma mwanangu Dani Mastory, mfollow pia na yeye kupitia Facebook, Instagram na Twitter. Ukimfollow mambo anakuwa mpango mzima, kwa sababu yeye ndiye ambaye anafanya tunaonekana vizuri, au sio? Till next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.